Msanii Marioo leo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, na kama tunavyojua Marioo yuko nchini Kenya ambako alienda kwa ajili ya show, na Wakenya walimpokea sana kwa shangwe na vigelegele. Inaonekana Marioo anapendwa sana nchini Kenya. Waliompa maua wakampa, waliomlaki kwa mabango wakamlaki, karibu Kenya Marioo. Alafu isitoshe alikuwa ameandamana na mpenzi wake Paula Kajala. Of course watu walifurahi sana kumuona Paula ameandamana na Marioo, akafanyiwa interview nini na nini. Na kwa sababu ilikuwa ni birthday yake leo, Paula ameona ni vizuri akimwandalia mpenzi wake Baba Amara ka surprise amazing fulani vile, yani kwa birthday, na amemwekea malavidavi fulani mazuri mazuri. Watu wamewapongeza sana, wamemsifia Paula kwamba ana tabia nzuri. Watu hawakuwa wana expect kwamba atakuwa mwanamke mzuri kulingana na scandals nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea hapo awali, kwamba Paula hana heshima, sijui Paula sio mwanamke, sijui yani shutuma nyingi nyingi ambazo zilikuwa zinamfanya Paula apakwe matope, lakini watu wameona tofauti sana kwa sababu tangu Paula ashikane na Marioo ametulia, hana scandals tena, anaonyesha upendo tu kwa Marioo huku akimlea mtoto wao Amara. So inaonekana Paula hakuwa bado amepata yule wa kutulia naye, lakini kwa sasa ni dhahiri shahiri kwamba ametulia kwa msanii Marioo. So nimtakie tu Marioo happy birthday, hata mimi niwaombee wazidishe upendo wao na wadumu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu waje wafunge ndoa, kwa sababu tunajua kwamba zinaa haifai, zinaa ni haramu. So una maoni gani? Niambie hapo kwenye comment section.